Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, share na kusubscribe na watu wengine. Leo nataka tuzungumze ujumbe mdogo tu. Asante kwa ajili ya kutufuatilia. Mungu akubariki sana. Nataka tuzungumze ujumbe mdogo tu katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44. Niende hapa tukafungue tupaone Mathayo 13 mstari wa 44. Mathayo 13 mstari wa 44. 44. Biblia inasemaje? Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoona aliificha. Ambapo, okay. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Ujumbe wetu utakuwa mfupi hivyo kwa maandiko hayo, kwa neno hilo. Hapa Yesu alikuwa anatoa mfano kwa wanafunzi wake alipokuwa anawaambia, walipokuwa wanamuuliza kwamba hivi ufalme wa mbinguni unafananaje? Kati ya ile mifano mitatu aliyoisema, huu ni mmoja kati ya mfano. Anasema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyeiona hazina fulani iliyostirika katika shamba, ambapo mtu alipoiona kwa furaha yake akaenda akauza vyote alivyonavyo, akaenda kulinunua lile shamba. Kwa nini alizungumza hivi Yesu? Yesu alikuwa anawapa mfano jinsi gani mwanadamu yoyote ambaye anaishi duniani yoyote, mtu anaitwa mtu, mwanadamu aliye katika ardhi ambayo inaitwa dunia, jinsi gani anaweza akapata wokovu, au jinsi gani mtu anaweza akaokoka kutoka kwenye hii dunia iliyoharibika, hii dunia ambayo ni mbovu, hii dunia yenye matukio ya hatari, hii dunia ambayo ina mwisho. Unajua wanadamu hawafahamu kwamba hii dunia ina mwisho, kwa wako bize na mambo ya kidunia, mambo ya kawaida ya kila siku, mambo ya kuridhisha mwili, lakini hawajui kwamba saa na siku wasiojua dunia itabadilika, mfumo wa dunia utabadilika, maisha yatabadilika, mwenye dunia atakuja kuifuta dunia iliyo na uovu. Muda wowote, wakati wowote, yatakuja kutokea matukio ya ajabu, dunia itabadilika kabisa mfumo wake, nyota zitazima, jua litazima, mwezi utazima, mbingu zitaanuliwa, zitatolewa kama vile mtu anavyoanua shuka au anaanua vitu alivyovianika. Watu hawajui hilo. Sasa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwa mfano namna ufalme wa mbinguni ulivyo. Aliwaambia kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba fulani, ambapo mtu alipoiona akaenda akauza vitu vyake vyote, akaenda kulinunua lile shamba. Unajua, niongee tu ule ukweli, hazina yoyote inafichwa. Hazina yoyote inafichwa. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano. Kwa mfano, nchi ya Tanzania ina hazina. Kuna sehemu ambapo kunaitwa hazina ambako vitu vyote vya nchi vinawekwa kule, na kama kuna mahitaji yoyote ya nchi au watu kuna mahitaji yoyote katika jamii au kwa watu wa nchi hiyo, vitu vinachukuliwa kutoka hazina kwenda kununulia vile vitu vinavyohitajika. Kwa mfano, kuna hospitali, kuna madawa, kuna nini. Kama kuna vitu ambavyo vimepungua kwenye hospitali, watu wanaenda kuchukua pesa hazina kwa ajili ya kununua vitu. Lakini pia kuna hazina ambazo ni ghala za vyakula. Ikitokea njaa, mtu anaenda kuchukua, wanachukua. Na kuna mfano mmoja mzuri ambao nimeupenda. Kwa mfano, tunaiona nchi ambayo duniani inasifika, ambao labda tunaweza tukasema kama Marekani. Marekani ni nchi inayosifika kwamba ni nchi yenye pesa, yenye utajiri. Lakini ukitoka hapa ukaenda Marekani, au mtu yote akakupeleka Marekani saizi, ukitembea katika mitaa ya Marekani, hutaziona pesa wamepanga barabarani, au hutaona hela, au hutaona Kitu chochote ambacho ni cha thamani ambacho utakiona. Zaidi zaidi utaona magorofa na majengo. Utakuwa unatembea kama unavyopita Kabwe, utakuwa unatembea kama unavyopita Mwanjelwa, utakuwa unaona magorofa, utakuwa unaona majengo mazuri, utakuwa unaona tu vitu vizuri. Lakini hazina ya kifedha, hazina ya mazao, hazina ya vitu ambavyo vinamfanya mtu aishi, hazina ya huduma huwezi ukaiona barabarani. Yaani utakuwa umeenda Marekani unatembea kama unavyotembea Ubungo, Kariakoo, Morogoro, sijui Mbeya, Iringa, utakuwa unatembea tu kwa ukaona majengo na fahari zilizopo kule. Lakini hazina hutaiona kwa sababu hazina huwa inafichwa. Hazina inafichwa, inastiriwa mahali. Sasa kama unataka uone hazina ya Marekani ni pale utakapoona tatizo limetokea, wanapokuja kutoa pesa zao, wanakuja kutoa mali zao, wanakuja kutoa mazao yao, wanakuja kutoa vyakula vyao, mpaka pale wanakuja kutoa misaada. Ndipo hazina wanazificha. Katika nchi ya Marekani kuna mahali, sehemu ambako wameficha hazina zao, ambako haruhusiwi mtu yeyote kwenda mpaka kitakapotokea kitu fulani. Wako watu maalum kwa ajili ya kutoa zile hazina. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa Yesu anatoa huu mfano ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatafuta kitu. Alikuwa anatafuta kitu cha kumsaidia kwamba akikipata hicho kitu maisha yake yatakuwa maisha, na alipata habari kwamba ukikipata hiki kitu utakuwa wewe basi matatizo yameisha. Alipopata taarifa au alipopata ufahamu au alipoelekezwa kwamba ni kitu fulani ambacho ukikipata, alisikia habari ya hicho kitu, akaanza kukitafuta kwa bidii, akaanza kukitafuta kwa bidii. Kama kwenye miba alipita, kama kwenye matope alipita, kama ni mahali popote pa ugumu wote, kwenye mabonde, kwenye milima alipita akitafuta hicho kitu. Lakini baadaye akaja kukikuta kwenye shamba la tajiri fulani, kimestirika pale, na yule ni tajiri ambaye amekistiri pale, hiyo hazina ameistiri pale, ameweka pale katikati. Na huyo tajiri ameiweka na anajua kabisa ili shamba langu lina hazina. Yoyote mwenye nia ya kutaka hii hazina, yoyote mwenye uhitaji, yoyote ambaye atahitaji, yeye ataipata hii hazina, na akiipata hii hazina ataigharimia kwa kujitoa na kutafuta, kwa maana sehemu iliyopo hiyo hazina ni kwenye shamba. Hatujui shamba hilo lilikuwa lina pori la aina gani, hatujui shamba hilo lilikuwa na miti ya aina gani, hatujui shamba hilo kulikuwa kuna wanyama wakali wa aina gani, hatujui shamba hilo kulikuwa kuna vitu vya kutisha vya aina gani. Lakini mwenye shamba aliweka katika shamba hazina yake, akijua kwamba muhitaji atakuja, atatafuta hii hazina na kuipata, na huyo ndiye atakuwa na nia ya kuipata hii hazina na atafanikiwa. Basi kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na nia na ya kupata hiyo hazina, alikuwa na nia ya kupata hicho kitu, alikuwa na nia ya kupata hicho kitu ambacho kitamsaidia baadaye katika mafanikio yake, katika kuzunguka zunguka kwake, katika kupita kwenye mashamba. Hatujui alipita kwenye mashamba mangapi, hatujui alipita kwenye mapori mangapi, hatujui alipita sehemu gani ngumu, na mpaka akaikuta hiyo hazina katika shamba hilo lililo kuwepo. Na alipoikuta hiyo hazina akaificha katika ile lile shamba, akaenda kuuza vitu vyake vyote ili apate kuinunua lile shamba, ili aimiliki ile hazina iliyopo mule ndani ya shamba, ili amiliki hicho kitu ambacho kipo kimestirika ndani ya hilo shamba. Na katika kulinunua hilo shamba, mwenye shamba alijua kwamba hiki ni kitu cha thamani, alimpimia hela nyingi. Alimpimia hela nyingi, gharama kubwa, kwa maana mwenye shamba alijua kwamba hili shamba langu ni la thamani na kitu kilichostirika humu ni cha thamani. Hivyo huyu mtu ambaye anataka kulichukua hili shamba lazima ajitoe. Hivyo kama kwa kujitoa kwake ndipo atakapofanikiwa kuimiliki hazina na kutoka katika hali mbaya aliyokuwa nayo, hali ya umaskini, hali ya kushindwa, hali yoyote ambayo alikuwa anaipitia huyo mtu. Basi katika kupima kile kiwango cha pesa, yule mtu alipolikuta lile shamba na akaenda kuongea na mwenye shamba, na mwenye shamba akampa gharama, akampimia kiwango cha kulilipia lile shamba. Yule Mtu aliyekuwa anaitafuta ile hazina akaenda akauza vitu vyake vyote vyote. Kama ni nyumba aliuza, kama ni makochi aliuza, kama vikombe aliuza, aliuza vitu vyake vyote. Kama alikuwa na mashamba aliuza kwa ajili ya kugharimia lile shamba, akijua kabisa nikilipata lile shamba nitamiliki na hazina iliyomo ndani, mimi basi nitanunua mashamba zaidi, nitanunua majengo zaidi, kama magari nitanunua zaidi nikiipata ile hazina. Ndivyo alivyofanya huyu mtu na ndivyo alivyofanikiwa, akapata hizo pesa, akalinunua lile shamba, akalinunua lile shamba, na katika kulinunua lile shamba akaimiliki na ile hazina iliyokuwa mule ndani. Sasa huu mfano una maana gani? Huu mfano una maana ya kwamba vitu vya Mungu vimestirika. Nguvu ya Mungu imestirika. Nguvu ya Mungu huwezi ukaipata hivi hivi. Mungu huwezi ukampata hivi hivi, lazima ujitoe, lazima ujitoe, lazima umtake Bwana, lazima umtake Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu nafsi yake imekaa mahali palipojificha. Ni Mungu ni, yani nisemaje? Mungu ni nafsi inayojificha. Biblia inasema Mungu ni nafsi inayojificha. Wale wanaomtaka, wale wanaomtafuta kwa bidii, wale wanaomhitaji ndio watakaomkuta. Huyu mwenye shamba, kuna watu wengi walikuwa wanapita kwenye hilo shamba, wengi walikuwa wanapita wakawa wanajua ni shamba tu la miba, wengine wanapita tu kama wapita njia, wengine wanaangalia wanaona kama ni shamba la kijinga, lakini yupo mtu ambaye aliona hazina katika lile shamba. Yupo mtu ambaye alitambua kwamba hili shamba, bali na kwamba ni shamba tu, labda lina miti, labda lina miba, lakini ipo hazina iliyostirika ndani ya hili shamba. Lakini watu waliokuwa wanapita pale, wengi, asilimia kubwa walikuwa hawana nia ya shamba, wala hawana habari na habari za shamba lile, wala hawana habari na habari ya hazina iliyopo mule ndani, wala hawana habari na kitu chochote ambacho kipo katika lile shamba. Kitu kilichofichwa walikuwa hawana habari nacho. Lakini yupo mtu ambaye alikuwa na uhitaji wa kufanikiwa, alikuwa na kiu ya kufanikiwa, akaiona hazina ile iliyostirika. Hivyo ufalme wa mbinguni pia unapatikana kwa watu wenye hamu, watu wenye uhitaji, watu wenye uhitaji wa kumtaka Mungu, watu wenye uhitaji wa kurithi ufalme wa Mungu, watu ambao wanamhitaji Mungu. Unajua neno la Mungu kila mtu anasikia, lakini si wote ambao wanahitaji kumpokea Mungu, si wote ambao wana kiu ya kufanana au ya kupokea lile neno la Mungu kwa uelekevu wa moyo na kutaka kuokoka au kuokolewa kutoka kwenye hali mbaya. Wengine wanalichukulia kama ni neno la kawaida, wengine ukiwaambia wanaona, wanasema na nyie ni kazi yenu, kazi yenu ni kupiga piga tu makelele, na nyie ndo hivyo hivyo, na nyie ndo biashara. Wengine wanasema hayo maneno mnayozungumza ni biashara siku hizi. Wengine wanasema kwamba ukiokoka ni mjinga, wengine wanasema uliokoka ni mtu ambaye ametenda dhambi sana, kwa hiyo anaogopa kutupwa motoni, kwa hiyo anaokoka. Yaani watu waliookoka wanafananishwa kwa namna nyingi, lakini watu hawa hawajajua ya kwamba kuna hazina iliyostirika katika wokovu. Ipo hazina, ipo nguvu ya Mungu, upo uwezo wa Mungu, ipo mamlaka ya Mungu ya kukuwezesha kuishi duniani na hata ufalme wa milele mbinguni. Lipo tumaini katika wokovu. Kuna kitu cha thamani katika wokovu, kitu ambacho kilisababisha hata Yesu akaiacha mbingu akaja duniani, akaingia katika mauti, mtego wa shetani ambao aliutega wa mauti, akautegua ili kila anayempokea awe na uzima, asiangamie, asipotee. Huyu mtu aligundua hazina iliyostirika. Aligundua kwamba katika shamba lile kuna hazina ambayo itanifaa kwa maisha yangu ya sasa na maisha ya baadaye. Hivyo hivyo katika neno la Mungu, neno la Mungu ni shamba ambalo limeficha hazina ya uzima wa milele wa kila mmoja mmoja. Unaposikia neno la Mungu, moyo wako unapoitikia kutoka ndani, unapokubaliana na yale ambayo unayasikia kwamba huyu anayezungumza hili neno la Mungu hili ni la kwangu, hili linanifaa. Yaani ule mwitikio wa ndani wa kuona kwamba hili neno ni la kweli na linanifaa na ni kweli kuna uzima ndani yake. Ile kuamini ya kwamba Yesu ni Mungu alifufuka kutoka kwa wafu, Alikuja kwa ajili ya dhambi zangu ili anikomboe. Vile tu unavyoamini na kusikia na kuelewa, unakuwa wewe una uwezo wa kuiaccess ile hazina iliyostirika ambayo Mungu ameficha katika neno lake, ambalo watoto wake ndio warithi wa hivyo. Ngoja nikusomee baadhi ya maneno mengine. Unajua ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 1:16 inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu haji tu kirahisi. Mungu lazima uonyeshe hamu ya kumuhitaji, lazima uonyeshe hamu ya kumtaka. Yeye alishakuja kutoka mbinguni akatupenda, akatufia pale msalabani. Lakini swala la kupokea wokovu ni wewe kutaka, ni wewe kuhitaji, ni wewe kumuhitaji Mungu. Bila kumuhitaji Mungu utakufa katika dhambi, utapotea milele, utaenda jehanamu. Ni sawa na wale watu ambao walikuwa wanalipita lile shamba, hawakujua kwamba mule ndani ya shamba kuna hazina ambayo inaweza ikaja kuwasaidia kwa maisha yao ya baadaye. Lakini ukisoma Sefania 1:16 inaonyesha jinsi gani Mungu atakavyowafanya watu ambao hawamtaki wala hawamuulizii. Kuna hukumu ya watu ambao hawamtaki Mungu, lakini kuna hukumu ya watu ambao wanamtaka Mungu. Hukumu ya watu wanaomtaka Mungu ni kupimwa kazi zao na kuvishwa taji, lakini hukumu ambao ya watu ambao hawamtaki Mungu ni kutupwa jehanamu milele. Tusome Sefania 1:16, Sefania 1:16. Some haraka haraka Sefania 1:16 tuone, tuanzie kwanza pale mwanzoni. Hukumu inakuja, anasema hapa, anazungumzia habari ya yule. Anasema nitamkomesha mwanadamu na mnyama, anasema nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya, nami nitawakatilia mbali wanadamu asionekane, nitamkatilia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nami nitaunyosha mkono wangu juu ya Yuda, anazungumzia Israeli pia, na juu ya watu wote wakao Yerusalemu, pia watu wa Yerusalemu. Nami nitayakatilia mbali mabaki ya Baali, miungu Baali, yasionekane mahali hapa, na hilo jina la Wakemari pamoja na makuhani. Na wale wanaolisujudia jeshi la mbinguni, wale wanaoabudu mwezi, wanaabudu nyota, wanasema sijui kuna mwandamo wa mwezi, sijui na nini, wale wanalisujudia jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni maana yake mnaabudu nyota, unaabudu mwezi, ndo maana yake. Juu ya dari ya nyumba zao, na hao waabuduo waapao kwa Bwana na kuapa pia kwa Malkamu. Yaani kuna watu ambao wanasujudia nyota, wako ndani lakini wanasujudia nyota, wanataja masuala ya nyota tu, miezi, sijui umeandama mwezi, sijui na nini. Mungu amesema wote hao atawakomesha. Bado wengine pia anasema na hao waliorudi nyuma, yani ambao walikuwa katika Mungu, waliingia katika wokovu, wakaanza kurudi nyuma, wakaanza kuona ni ujinga, wakafeli kuvumilia. Bali Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho, atakayevumilia mpaka mwisho katika nini? Katika wokovu. Wale waliookoka watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka na kuacha kumfuata Bwana. Wale waliorudi nyuma na kuacha kumfuata Bwana, na hao wasiomtafuta Bwana wala kumuulizia. Hapo ndipo nilikuwa napataka. Na wale ambao yani wao hawamtafuti Bwana wala hawamuulizii. Maana kuna watu ambao hawataki kabisa kusikia habari za Mungu wala kuulizia, wako na mambo ya dunia, na dunia hii inapita, hakuna jambo jipya kama miziki ilikopo tokea zamani. Kuna mungu anaitwa Apollo, alikuwa ni mungu wa muziki, walikuwa wanaimba zamani, wanaimba manyimbo ya zamani ya kishetani, walikuwa wakimwabudu Apollo, walikufa katika dhambi zao watu wa zamani. Lakini hadi leo shetani ametumia vitu vingi kuwadanganya watu, ametumia mipira kuwafanya watu wasimtake Bwana wala wasimuulizie. Kwa watu ukianza kusikiliza redio kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanachambua mipira tu, wanachambua miziki ya kidunia. Ni system ya shetani ya kuwakamata watu Wasimuulizie Bwana wala wasimtake wala wasipate nafasi ya kusoma. Sio hivyo tu, lakini shetani pia amekamata uchumi. Watu wako bize, akili moja nyumbani, akili moja dukani. Kanisani hawaendi, yani wakienda kanisani pia akili moja kanisani, akili moja dukani. Yani ni watu ambao hawako serious kumtafuta Mungu wala kumuulizia. Wengine ndo kama wale watu ambao walikuwa wanapita kwenye lile shamba na hawakuiona hazina, na kilipofika kiama, Bwana alipokuja kuhukumu, Bwana ndipo anasema kwamba atawakatilia mbali, atawafuta wasiwepo tena, na vitu vyao ambavyo wanavitafuta kama ni majengo, ni majumba, yote atayafanya hayana thamani, atayafanya yawe takataka na kinyaa na uchafu. Na ndo katika kipindi cha dhiki kuu ambapo Mungu ataianua mbingu, afu ataizima jua, ataizima nyota. Anasema nyota zitaanguka kutoka juu, zitaanguka mpaka chini, zitaanguka kama mtini unavyopukutisha majani yake. Kuna mti mmoja Israeli unaitwa mtini, majani yakisha tunachukua kama huku tunaweza tukasema kama maembe. Maembe yakiiva sana, upepo ukipita unakuta mti unadondosha yale maembe yaliyoiva, tunaita maembe sijui yaliyoiva sana. Ndivyo na tini inavyofanya, yale matunda yake yakisha ndivyo zitakavyoanguka nyota kutoka juu, na giza na hali itabadilika duniani. Majumba magorofa yatabomoka, maji yatakuja kubadilika kuwa damu. Kwa kutakuwa hakuna faida ya kitu ambacho wewe unakipigania saizi, Mungu atakapoamua kuikomesha dunia. Kwa nadhani hapo utakuwa umenielewa ndugu mtazamaji. Kwa nilikuwa nakupa mfano uelewe kitu gani kinakuja. Unajua Yesu katika Mathayo 11:25 anasema kabisa, anasema, ngoja nisome Mathayo 11:25, tuisome haraka haraka na yenyewe. Tuisome haraka haraka Mathayo 11:25, Mathayo 11:25. Mathayo 11:25, 25. Unajua anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Mungu yeye ni Mungu wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Unajua Yesu alipokuwa katika huduma yake, alipokuja duniani, Yesu alipokuwa anahubiri Injili, alihubiri kwa kila mtu, kwa kila rika na kwa kila mwanadamu ambaye yupo duniani. Lakini waliokuwa wanamkubali na kuikubali Injili ni watu maskini, wasio na elimu, ambao wamehesabiwa kuwa ni wajinga, wamehesabiwa si kitu. Wale ambao wamehesabiwa kuwa si kitu, wale ndo walimpokea Yesu na walionekana na Yesu. Na ndio maana akina Petro kuna mahali wakawa wanahubiri, Mafarisayo wakaona wakasema, hawa watu wasio na elimu basi wamepata wapi elimu kama hii? Wakagundua, wakafanya utafiti, wakakuta walikuwa pamoja na Yesu. Yesu hapa ndo anasema kwamba wewe Baba, nakushukuru kwa kuwa uliwaficha wenye hekima. Kuna watu wana hekima ya dunia hii, wanajiona wao ni wazuri, wao wamefika, wao kwa wakijiangalia katika mwili, nitaokokaje? Mimi nawezaje kuokoka? Mimi nawezaje kwenda kunyosha mikono nikawa nalia? Wale wanalia wana njaa, wale wanalia ni wajinga, kwanza wale wamefanya dhambi sana, mimi sijaua, mimi sijaiba. Kwa kawaida mwanadamu, Biblia imesema katika Warumi 3:23 imesema watu wote, Mungu mwenyewe anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wewe ni nani ambaye unajiona kwamba wewe ni sahihi, wewe ni mkamilifu? Mungu ameshasema kabisa wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na vitu ambavyo vinakupa ujasiri ya kwamba wewe una haki, hivyo ndivyo vitakavyokuangamiza na kukutupa jehanamu, kwa sababu hata ongea yako, hata tembea yako, hata tamaa tu ya macho inakufanya wewe uonekane umepungua, una makosa mbele za Mungu. Kwanza kwa asili tu, kuzaliwa tu, unazaliwa katika dhambi. Sasa unapojiweka kama wewe ni mkamilifu, unapojiweka kama wewe huna haja ya kuokoka, huna haja, yani unajiweka kama ni mtu mzima, ni mtu ambaye huna kitu chochote cha kujali, wakati ndio mbovu umeharibika na unaelekea katika uangamivu. Yesu alizungumza kwamba Mafarisayo walipokuwa wanamhukumu, Akasema, mbona wewe unakula na wenye dhambi, unakula na wenye dhambi na maskini, unashinda nao baada ya kushinda na sisi wenye haki. Yesu akasema kabisa, aliye na afya hahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Kwa Yesu alikuja kwa watu walio chini, watu wanyenyekevu, watu ambao wanajijua kwamba wamekosa, watu ambao wanajijua wana dhambi. Yesu alikuja kwao ili awafanye, awainue, awatakase, awaingize katika ufalme wake wa mbinguni. Hao ndio wanakidhi vigezo vya kuingia mbinguni. Lakini wale ambao wanajiona wako salama, wale ambao wanajiona wako sahihi, wale wenye hekima ya dunia hii na hekima ya kibinadamu, hekima yake binafsi, wale ambao wanajiona kwamba hawana usamani, hawana muda wa kuokoka, wale ambao wanajiona kwamba vitu vyao wanavyovifanya ni sahihi, kama ni waganga ni waganga, wanaona kwamba wakifanya uganga wanafanikiwa, wanapata faida za muda mfupi, wakifanya uchawi na kuonea na any type of occultism ambazo zinawafanya wapate pesa, sijui zinawafanya waishi, zinawafanya wafanye nini, ni maisha ya muda mfupi ambayo wanaishi, ambayo baadaye yana mwisho wa majuto. Maana kuna maisha baada ya haya. Na ndio maana shetani amepambana kuwabebesha watu hivyo vitu vya kiganga, vya kichawi ambapo havina faida, akiwazomea kwamba wao ni wajinga kwa sababu wamemkubali yeye ambaye anajua kabisa jehanamu ataenda. Na shetani anaogopa kwenda jehanamu peke yake kwa sababu anajua hasira ya Mungu ikoje, kwa sababu yeye alikaa na Mungu. Sasa mwanadamu ambaye yeye ameamua kumuunga mkono atafuatana naye kwenda jehanamu. Nina maneno mengi ambayo naweza nimekuwekea hapa, na maana sitaki niyazungumze yote kwa wakati mmoja, lakini kwa haya machache, Mungu akubariki sana. Unaweza ukasoma Mithali 8, Mithali 8 kuanzia 17, 18, 17, kuanzia 17, 18, 19, 16. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini pia inasema Mithali hiyo 8, natembea katika njia yake, katikati ya mapito ya hukumu niwalisishe mali wale wanipendao. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 96, ya 91 mstari wa 14, Biblia inasema kwa kuwa umekaza kunipenda. Mungu lazima umkazanie, umpende, umuhitaji. Mungu lazima umkazanie, umuhitaji, yani umuhitaji. Unajua nguvu ya Mungu ipo. Hata ukiona watumishi, wahubiri, wachungaji, labda wanaishi, wanaweza kaombea watu, yani anaweza akakulea na wewe. Yani mchungaji anaweza akakulea na wewe, na wewe ukawa na nguvu. Sio kwamba ile nguvu ameipata kirahisi, hapana. Ni mtu ambaye anamhitaji, anamuomba Mungu, ana uhitaji wa Mungu, anashinda kwenye maombi, anapiga magoti, anajifunza, anatafuta. Yani kuna gharama amelipa kwa ajili ya hicho kitu ambacho wewe unakipokea kiurahisi. Kuna gharama ipo katika Mungu. Mungu anataka umuhitaji, kwa maana Mungu ni nafsi inayojificha. Sio kwamba Mungu hana nguvu ya kukufanya tu, kufanya tu mambo uende, yani ya kukufanya uende kirahisi. Hapana. Au sio kwamba kwa nguvu yako ya kumhitaji ndio utaenda, ndo unamsababisha, yani ni kwamba unatenda wewe, hapana. Yani Mungu anahitaji moyo wako wewe wa kumhitaji. Nguvu zote ni za kwake. Yeye anahitaji tu kule kumhitaji, kule kumhitaji, kutaka kumjua, kumuomba, kukazana. Mungu anakutaka, yani anataka ule moyo wa utayari, anataka ule moyo wa kujitoa, kumuhitaji yeye na unyenyekevu, kujiona kwamba wewe huwezi bila yeye. Hicho ndo Mungu anachokihitaji. Anakihitaji kitu cha kwamba wewe ujione ni mnyonge, ila yeye anazo nguvu. Sasa unapoingia katika nguvu zake, unyonge wako unaondoka, unakuwa na nguvu kupitia yeye. Mungu hahitaji wenye nguvu. Mungu anahitaji wanyonge ili awakweze. Ukijiona umefika kwenye kiwango ambacho unajiona mwenye nguvu, angalia sana usianguke. Maana Paulo mwenyewe anasema na ajionaye amesimama, angalie sana asije akaanguka. Kwa unyenyekevu ni kitu kikubwa Kwa Mungu. Biblia inasema kwamba hata Mungu mwenyewe akizitazama mbingu na dunia alivyoziumba ananyenyekea. Mungu ni mnyenyekevu. Kama Mungu ni mnyenyekevu, basi sisi watoto wake ni zaidi tuwe wanyenyekevu, kunyenyekea kwa Mungu. Nguvu za Mungu zipo, lakini zinawahitaji watu walio tayari, watu ambao wanaweza wakamtafuta Mungu kwa bidii. Biblia inasema wanawapenda wale wanipendao na wanitafuta kwa bidii wataniona. Wale watu ambao wanaitafuta hazina yake, wanatafuta maneno yake. Shamba ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo shamba. Watu ambao wakilipata neno la Mungu wanaacha vitu vyote, wanasimama katika neno la Mungu. Wanaacha vitu vyote, wanasimama katika kumtumikia Mungu. Ukisoma Mathayo 11 mstari wa 12 inazungumza kabisa tangu enzi za Yohana Mbatizaji, tokea kipindi Yesu alipobatizwa pale na Yohana Mbatizaji, kipindi kile Yohana Mbatizaji anahubiri, hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Nguvu zipi? Nguvu za kumhitaji Mungu, sio nguvu kwamba eti wewe utapigana, ni nguvu za kumtaka Yesu, kutaka kuishi naye, kuomba, kumtolea, utumishi. Hiyo nguvu ya utumishi ndiyo inakusababisha uingie katika ufalme wa Mungu. Kuna watu wanakata tamaa, wanasema injili za siku hizi feki, injili za siku hizi sijui nini, injili. Nikwambie hujampata Mungu. Biblia inasema onjeni muone Bwana alivyo mwema. Ukimpata Mungu huwezi kumwacha, huwezi kumwacha. Kuna watu wanaingia kwenye wokovu kwa ajili ya wachumba, watu wanaingia kwenye wokovu kwa ajili ya kutafuta mke, watu wanaingia kwenye wokovu kwa ajili ya kufurahishwa na mtu fulani, kwamba amefurahishwa labda na mchungaji, amefurahishwa na nini. Yaani kuna vitu ambavyo vinawavutia. Wengine wameingia kwenye wokovu kwa ajili ya mziki, wengine yaani wokovu ni zaidi ya kitu chochote. Wokovu ni zaidi ya kwenda Ulaya. Wokovu ni zaidi ya kupata mke mzuri. Wokovu ni zaidi ya kuwa na nyumba nzuri. Wokovu ni zaidi ya kuwa na majumba na mashamba na mabilioni. Ni zaidi. Ni zaidi, kwa sababu sisi hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, fedha, dhahabu. Mungu ameshasema hivi, fedha, dhahabu ni vitu vinavyoharibika. Hatukukombolewa sisi kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya mwanakondoo isiyo na waa ya thamani. Na katika kukombolewa kwetu sisi tumetolewa gizani, tumeingizwa nuruni, tunalo tumaini la uzima wa milele. Tutaishi hapa maisha kwa furaha na kwa nguvu za Mungu tutafanikiwa, tutapata uchumi bora kwa nguvu za Mungu. Maana Yesu amesema popote zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapeni. Mungu alishasema. Kwa mahali popote tulipo kama kanisa la Bwana, sisi ni wamiliki, na hata kama tunaonekana ni wanyonge, lakini Biblia inasema kwamba tunatajirisha wengi. Tunaonekana ni watu ambao watu wengine wanasema ni watu ambao washamba waliopitwa na wakati, lakini sisi tunatajirisha wengi. Tunatajirisha wengi kwa namna gani? Hii dunia imeachwa, haiharibiwi kwa sababu ya walokole, kwa sababu ya watu waliokoka. Mimi sisemi tu watu wanaoenda kanisani, kwa maana kanisani kuna watu wanaingia ni wachawi, kuna watu wanaingia ni waganga, wezi, wazinzi, wapo wanaingia tu makanisani. Mimi nazungumza wale watu walioandikwa majina yao mbinguni kwenye kitabu cha hukumu. Maana kanisa, kuna aina mbili za kanisa. Kuna kanisa linaloonekana na kanisa lisiloonekana. Sasa kanisa lisiloonekana ni kanisa la Mungu ambalo Mungu anajua majina yao wameandikwa mbinguni. Kanisa linaloonekana ni mahali tunapokutanikana. Pale tunakutanikana na maadui. Wapo maadui ambao wameagizwa kwa ajili ya kuharibu roho za wenzao. Wapo maadui ambao wameagizwa kwa ajili ya kushusha huduma za wenzao. Wapo maadui ambao wameagizwa kwa ajili ya kuloga kanisa, kwa ajili ya kuloga watu wa Mungu. Wapo wachawi, waganga na walozi, operations za kuzimu zipo, lakini Bwana alishasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa wale ambao wamekuja kanisani kwa ajili ya operation maalum, wale hawana sehemu katika ufalme wa Mungu, wala hawana sehemu katika maneno nayo yaongea, isipokuwa wakitubu. Kama hawatatubu, sehemu yao ni moto wa jehanamu milele na milele. Sasa mimi ninazungumza haya ninayoyazungumza ni kwa wale wana wa Mungu, wale watoto wa Mungu waliookoka, waliozaliwa mara ya pili, wale ambao wamekubali kuacha uchawi, wale ambao wamekubali kuacha uganga, wale ambao wamekubali kuacha uzinzi, wale ambao wamekubali kuacha uongo, wale ambao wamekubali kumpokea Yesu, wameacha uovu, Wameacha mambo yote ya dunia, wameamua kumfata YESU, wamehamishwa kutoka gizani, wameingizwa katika nuru yake. Au Bwana ndio anawahitaji, au Bwana ndio anayewahitaji, au Bwana ndio ambao anataka aonyeshe nguvu zake kwao, au ndio wanatakiwa wawe na kiu ya kumtaka Mungu, ya kumhitaji Mungu, au ndio walioipata ile hazina iliyostirika, ambayo wameuza vitu vyao vyote, wameacha mambo yao yote, wametoa muda wao, wamekuja kwa Mungu. Mungu awabariki kwa maneno machache hayo ambayo nilikuwa nataka nizungumze na nyinyi leo. Share, subscribe, waambie na mwingine. Mungu akubariki sana. Amen.